Kujipendekeza, hapana, tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hii kazi ambayo tumefanya, tumeifanya ili wakati ambapo watu wengine ambao watakuja nyuma yetu watakuta tumesongeza nao wataendelea. Kwa hivyo kwa yoyote ambaye amegusa kazi hii, mimi kama baba yenu ninawaombea kwamba baraka za Mungu ziwe pamoja nanyi katika jina la Yesu. Hata nami kwa sasa hivi mahali ambapo mnaona nimesimama, ninashukuru kwa sababu nimeongeza bonga points zangu. Miaka zote ambazo mimi nitakuwa pastor, kupitia kwa hii kazi sitasahaulika, kwa sababu leo imeandikwa katika records za Kambi Muru ya kwamba wakati Reverend Albert alikuwa hapa, sufuria na mwiko ndio hizi hapa, na hizi masahani zilinunuliwa. So ninaomba viongozi wa kanisa tulinde hizi vyombo vizuri, isiwe ya kwamba tunanunua kila mwaka. Wakati mwingine wa PAG wamenunua vitu mpaka wakachoka, wananunua zingine unasikia pastor alienda nazo, wananunua unasikia zingine sijui nani kiongozi gani aliendanga nayo. So watu waliishi tu kwa kununuanga vyombo. So ninaomba hizi zilindwe vizuri na viongozi ambao wako, zilindwe sawa sawa. Kuna vitu za kuharibika kama masahani na vikombe zinaweza vunjika, lakini kabla hazijavunjika zilindwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majiko ambazo zinakuja kama vile director anasema, na mama pia amezungumza neno na limeingia kwetu vizuri ya kwamba saa hii hizi vitu ziko hapa na maisha mnajua vile yalivyo. Wakati hii pengine hii mwiko unaweza sikia ni 500 ama sijui ngapi. So tunatulia, majiko itakuja. Wale ambao haujafanya kitu, kulingana na mimi ninajua hiyo hali ya hiyo majiko, bei yake na vile inatengenezwa. Naomba kama hujaguza hiyo kitu, hakikisha umeguza kazi hii ili tumalize hiyo kazi kabisa, maana kuna kazi nyingine ambayo tunataka tuanze tena. Kwa hivyo mama atatusomea baadaye breakdown vile ambavyo kazi imefanyika, na sisi tutulie, na zaidi ya yote tumeshukuru sana. Nataka kuomba, na kabla sijaomba niko na pastor aseme tu hai. Kama tumefanya kazi nzuri, dakika moja pastor, alafu nataka kuombea kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Mungu awabariki sana kwa kazi ambayo mnafanya. Mnafanya kazi mzuri. Mnanikumbusha kitabu cha Daudi. Daudi alikuwa Suleimani alikuwa anang'ang'ana kuweka kitu cha dhamana katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Suleimani baada ya kujenga hekalu alitaka kusiwe na vitu vya dhamana kwa nyumba yake na kukose vitu vya dhamana kwa nyumba ya Mungu. So Mungu awabariki mnavyofanya hivi, muendelee, Bwana awainue, hasa zaidi upendo wa Bwana uwe ndani mwenu. Amen.
Natafuta mahali naweza kusimama niombe kila mtu akiwa hapa, si niko sawa? Asante. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, ninanyenyekea miguuni pako mhuduma wako katika madhabahu haya, nikitoa shukrani zangu Bwana kwa kila kazi ambayo Mwenyezi Mungu wewe umetenda. Watoto wako Bwana hawakuwa na vitu mikononi mwao, lakini Bwana uliwapatia mtihani ya kwamba Bwana wakatende kazi kwanza katika nyumba yako. Wamejitoa baba yangu, wamenunua vyombo Yehova wageni kutumikia. Nami sasa hivi mtumishi wako Baba ninawaombea ya kwamba mfalme, kazi hii itakuwa kazi ya baraka. Kazi hii mfalme itakuwa ya baraka kwao. Maana Bwana, kupitia kwa kazi hii naomba walio wagonjwa wakapone. Kupitia kwa kazi hii walio na mahitaji mbalimbali Bwana ukaweze kuwatenda ishara. Kuna watu wanataka wanunue mashamba, Baba naomba kupitia kwa kazi hii Bwana ukaweze kuwatenda mazuri, wakaweze kununua mashamba, wakaweze kujenga manyumba, wakaweze kuinuliwa Bwana, wakununua gari wanunue, wakununua vyombo katika nyumba zao. Baba naomba ukatende hivyo. Bwana bariki kazi hii, bariki watumishi wako Bwana. Baba, kupitia kwa kazi hii kuna wale ambao walikuwa wamefungwa tumbo zao katika hali ya uzao. Ninaomba Bwana ukafungue tumbo zao. Bwana, kupitia kwa kazi hii kuna wale Kosa school fee. Baba, naomba ukatende ishara, onekana ndani ya maisha yao, watende mazuri Bwana. Baba, kupitia kwa kazi hii kuna wale walikuwa wamelaaniwa ya kwamba hawataendelea. Baba, sasa hivi wamepita mtihani. Baba, katende ishara ndani ya maisha yao. Baba, kupitia kwa kazi hii kuna viongozi mfalme ambao wamefanya kazi ikafaulu. Baba, ninawaombea ya kwamba ukawalinde Bwana, ukawainue, inua maisha yao, bariki kazi zao, bariki vyote wanavigusa. Baba, kanisa la Kambi Muru sasa hivi ninaiombea ya kwamba kazi hii imekuwa ya baraka kwao. Kwa hiyo Bwana, kanisa libarikiwe, Roho wa Bwana akatawale, na vyombo hivi ninaviombea, mwizi asionekane katikati ya vyombo hivi, vikaweze kulindwa vizuri kwa utukufu wa Bwana. Asante Mwokozi kwa sababu umetenda. Jina la Yesu litukuzwe. Baba, nataka nikushukuru kwa ajili ya kanisa. Tumekuwa na ibada, watoto wako wametoa sadaka, wametoa fungu la kumi. Sasa hivi ninawaombea ya kwamba Mungu kawabariki, watende mazuri Bwana, wainue mahali hawawezi, wainue mahali hawawezi. Wagonjwa wamepona, jina lako litukuzwe. Wale hawana kazi umewapa kazi, jina lako liinuliwe. Baba, ukatenda ishara na miujiza ndani ya maisha yao. Palikuwa na wagonjwa Baba, nimewaombea Mfalme, nazidi kuwaombea ya kwamba Bwana ukawatende mazuri, uwainue katika vitanda ya wagonjwa, kwa sababu unaweza. Kuna wale wanaomboleza Baba, ninawaombea ukawatie nguvu, maana unaweza. Jina la Yesu litukuzwe. Asante Bwana, maana umetenda, na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kushukuru. Amen. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the